So since TikTok wameamua kutupa dakika 10, nami leo naelezea. Mimi nilisoma shule ya Kilimanjaro Moshi, sawa. So tulivyokuwa shuleni, kuna one of the guy alikuwa ni victim wa, yani alikuwa ni victim. So nilikuwa na rafiki yangu ambao nikidhani ni mchumba wangu tokea darasa la 4. Nilihamishwa hiyo shule nikiwa darasa la 4. So nilivyohamishwa kuwa darasa la 4, nikakutana na mkaka akanipenda sana. Kwa hiyo tukawa we were too close, na alikuwa ni msafi. Yani actually I was so lucky mpaka nikasema kwani ananipenda mimi? I'm just a normal girl, kuna masista du watoto wakishua kibao hapo huku, why me? So tukaendeleza urafiki wetu, rafiki wetu, rafiki wetu, we were so close mpaka shule tulizochagua wakati wa nini wa kumaliza darasa 7 tulichagua shule sawa, na guess what, tukafaulu. Mimi nikaletwaga Dar kwa sababu nilikuwa natakiwa nisome Dar. Nikaletwa Dar, nikaenda kufanya pre-form 1 perfect vision ili niingie sekondari. So meanwhile yeye yuko kule. I was really lonely, unajua ile mapenzi ya utoto hivyo. So na miss the times, na miss tulikuwa tunakula miogo, ndizi zile za mama nani yule, mama ndizi, miogo na samaki hivyo. I missed a lot of moments with him. Then Mungu alivyokuwa mwema ikasaidia kusaidia, matokeo yakatoka, nikawa nimefaulu hiyo shule. So I had to kurudi huko sababu ya condition yangu. Kwa hiyo nikarudi Moshi. And it was kililili. I was like, the first thing nataka kuona ni kumuona my friend. Na nilivyoingia darasani, wap, yule pale. I was so happy. Yani sikuwa na ile kuficha feelings. Nikamkumbatia, nilishukuru Mungu. Watu unajua darasani shule ya secondary form 1 watu it's weird kukumbatiana. Lakini mimi I was like no man. Mpaka nilichora tattoo. Alinichora tattoo. Darasa la 5 hapa nakwambia tumechora tattoo. Mimi nimeshindikana tokea nikiwa mdogo. Tulichora tattoo ya love, ile love na bikari. Unajua kama wauni wenzangu mtakuwa mmeona love bikari kaika na moyo hapa. Yaani hivyo na mimi nikamchora ile ishara ya kuto kusauliana. Nasema ishapotea ile alama. Sawa. Basi tumekaa na date, watu wakaka wananiambia, wewe kwa nini una date na ukaka? Nikamwambia kwa nini inakuhusu nini? Kwanza mimi si date, mimi ni rafiki yangu. Ah, hamna, sisi tunakuonya tu. Sasa nikafuata kaambia kidogo niseme jina lake. Una mchumba mwingine? Akaniambia, ah, mimi sina mchumba mwingine. Nikasema au anamuonea wivu. Yeye kwenye usafi alikuwa ni namba 1. Kiatu kisafi, ananukia vizuri, ni msafi kuanzia vest ya ndani, shati, ni msafi na ananukia every day. So tukaenda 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 tukaenda, rumors zikawa ni nyingi, vita vita vita, mpaka nyumbani kwetu wakajua kwamba nilikuwa na date. Mama akaniambia nitakuhamisha shule, achana na upuzi, achana na mapenzi and everything. Mimi sielewi jamani, na yeye haelewi hivyo. Sasa nyingi tulikuwa tulikuwa ni wale wanafunzi wako bored, yani sio machachari, yani tulikuwa tuko wanafunzi tu ambao ni normal, hauwezi kutukuta kwamba tuko number 1, tuko katikati, yani wale ambao yani hivyo. So wote tukaingia biashara, tukachagua somo, wote tukaingia biashara. Tulitaka wote kuingia biashara, kwa hiyo wote tukaingia biashara. Kwa hiyo tukakaa tukakaa, and then we had to put it a little bit down kwamba tusionekane sana. Akaniambia I come no, jina langu mimi naitwa Ruth Melda. Kwa mara ya kwanza mnajua jina langu hilo. Sawa. So hili ni jina langu, ili I come ni jina langu la nyumbani. Ruth Melda ni jina la ubatizo. Kwa hiyo nikasema okay, sawa, tuweke tu iwe siri. Basi kwanza dini yake na yangu ilikuwa tofauti. Mama yangu ananiambia kwani unaitwa nani? Nikamwambia, akaniambia dini yake na yako tofauti.
Mtafika wapi? Hamtafika mahali. Ngoja ngoja ngoja, usitoke. Usitoke. Baada ya hapo tulivyoingia form 3, naona tu yani mambo ni yale yale, mbona huyu hakui? Mambo yale yale ya kitoto hivyo hivyo, aibu aibu na nini, like unajua mimi mwanaume akishabaleo aibu inatoka, eh? Ndio pale most of them wanapata gati ya kutongoza wanawake and stuff. Mimi nikasema ah, pote la pote, but it's what I want. Ni mpole. Mpaka nikaa namwambia ungekuwa Mkristo ungekuwa padri because of your character. You get it? So tukamaliza shule again, tukapoteana. Mimi nikaja Dar, no, mimi sikuja Dar, mimi nilienda Arusha, yeye akawa yuko Moshi. Unajua tena ile hamna simu nini, kwa tukapotea. I was always look forward kumkuta na nikawa naamini kwamba kuna siku nitamkuta tu. Ikapita kama mwaka wa kwanza, wa pili, nikaenda Arusha, nimekaa kule, then nikawa na look forward, nasema I wish siku nimuone. Na nikiwa hapo nasema ni huyo hapo, ni huyo hapo, hapana. Then nilipomaliza kusoma nikajaga Dar. Nikaa nimekutana naye Masai Club, anakatika viuno, sio mzee wa Ngwasuma, anakatika viuno. Jehova, mimi nimepitia vingi. Yaani mimi kama ndo mfano basi Mungu ameamua kuniweka mimi, aseme tu nijue na nilipwe. Maana everything I touch it turns to something else. Nimemkuta Dar ni shoga. So kumbe ile warning ikaanza kunirudia. I didn't, sikumhate, nikamuita nikamwambia vipi, imekuwaje? Akaniambia kwani ulikuwa hujui? Yaani wewe ulikuwa hujui watu wanapokuonya ukae na mimi, wewe ulikuwa hujui. Yaani ndo kabisa ndo amekuwa expand, yani hamna tena yani kuaibu wala nini. Unajua kale kama hivyo. Sasa mimi kuna red flag nilikuwa naziona, lakini nilikuwa naziignore, na sababu upole. Alafu unajua saa nyingine yani ile mtu labda anakuwa tu yuko ni mpole, sauti yake hivyo nini nini nini. Kuna sometimes walk yake inanishangaza, yani anatembea kama kiki. And then I called him and then we talked and I cried a lot. Nililia. Nililia kwa sababu it was a nightmare for me. Alafu is not what I expected. Kwanza nilikuwa nasema this has been 3 years since we've been seeing each other. Kwa hiyo I'm sure atakuwa ni mkaka handsome. Na ni handsome kweli, nimemkuta mashallah. Hamna kitu. So akaja akaniambia kumbe alikuwa anakaa na anko wake. Anko wake ni teja na bibi yake. Kwa hiyo anko wake ndo alikuwa anamfanya nini? Anamfanyia hivyo vyote since alivyokuwa darasa la 3, mama wazazi wake walivyoondoka, walivyokuwa yatima. Kwa hiyo alikuwa analawitiwa na bibi tena huku anko hivyo kidogo kidogo, anaona kila kitu ni sawa. Unajua mtu akilawitiwa anakuwa hajui kama amelawitiwa, anadanganywa na nini, hajui, anaambiwa that is right hivyo akiwa mdogo ndo anapokuzwa kiakili. Mimi ndo maana nikimuona shoga siwezi kumjudge. It's not easy to be gay. Yaani ukikutana na wanaume ambao ni malijali hawajafanyiwa hivyo vitu, hawawezi kuwa mashoga. I remember I used to have two brothers. Walikuwa wanagombana kisha wamewekeana miguu. Yaani kisha wamewekeana miguu wanagombana. Mama, mbona uniwekea miguu kwa nimelala nini? Mpaka wakabadilishwa vitanda, wakawekewa vitanda huku na huku. Kwa hiyo what I was saying is that usimjudge shoga ukimwona. Kuna kitu ndani yake, kuna kitu nyuma yake. Then alivyoniambia vile we become friends, lakini baadaye nikaona no, let me cut it. Every time nikimwona naumia and everything. So yeah, that is my another story for 10 minutes. Go to my YouTube and subscribe to my YouTube channel, please. Love you so much.